Ya kutangaza ile baada ya kombe kutembeza lile kombe, Simba walikuwa wanafanya vile, lakini Young Africans kaja kaifanya kwa ukubwa zaidi.
Kwa ukubwa zaidi.
Kwa hiyo Yanga wamekuwa wakiyachukulia matukio
Wana develop vile vitu ambavyo Simba wanavifanya alafu wanafanya kwa ukubwa zaidi.
wao wanafanya kwa ukubwa zaidi. Simba anaweza akafanya tukio likawa ni dogo, lakini asifanye kwa ukubwa, ila Yanga anaweza akafanya tukio likawa ni dogo, lakini akafanya kwa ukubwa zaidi.
Kwa ukubwa.
Nikikumbusha scenario ya Clement Mzize pamoja na wakala wake Jasmine. Lile tukio watu wanaweza wakalichukulia kwa udogo, lakini mimi naweza kuambia kwamba ni tukio ambalo limewaingizia Yanga fans wengi sana, limesababisha Yanga kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii kwa ukubwa zaidi kutokana na zile scenario zilikuwa zinaenda na wao walivyokuwa na update.
Na pesa pia. Yeah, sure.
Unajua Tanzania wanapenda vitu vya design ile, yani inaweza kusema kwamba kwa nyakati za sasa hivi Young Africans wamefanikiwa kuliteka soko la kizazi cha sasa kutokana na kufanya vile vitu ambavyo wao wanapenda. For example, kumchagua Zuchu kama msanii pekee kama headliner wa tukio la Mwananchi ni yani kwanza ni tukio la kipekee kutokana na ile performance ya Zuchu kwa nyakati za sasa hivi, lakini pia ukirejea kwamba Zuchu katoka kuperform kwenye fainali ya CHAN bado
Kama headliner ya CHAN pia.
Walimchukua Mbosso pia kusherehesha kwenye sherehe ya makombe
Ya makombe, yeah.
ya bado
kwenye parade.
Ambaye ndo anaenda kutumika kwa Simba Day.
ya namzungumzia kwa upande wa Zuchu bado ni mchezaji, yani bado ni msanii ambaye anazungumzwa sana ukirudi kwenye upande wa muziki, lakini pia nyimbo ambazo amekuwa akiachia.
Ya Zuchu. Bado ni msanii ambaye anazungumzwa zaidi.
Kwa hiyo Yanga naweza kusema kwamba wanaenda na wakati kutokana na kuwachagua wale wasanii ambao wanazungumzwa kwa nyakati zile.
Wanaenda.